Ni siku nyingine tumekutana tena katika Dondoo za NyikaTimes. Karibu tumalizie part 2 ya mchezo wa tennis. Ila cha kufanya, tembelea mitandao yetu ya kijamii ili kuiona part 1. Instagram tunatumia jina Nyika Times, Facebook na YouTube ni Run Tanzania Initiative. Mimi naitwa Magdalena Festo, karibu. Mchezo huu wa tennis ulianzishwa mashindano ya kwanza mwaka 1877 yanayofahamika kama mashindano ya Wimbledon, ambayo ni ya zamani zaidi katika historia ya tennis. Baada ya hapo mataifa mengine yakafanya mashindano ambapo mwaka 1881 ilikuwa ni Marekani, mwaka 1891 Ufaransa na mwaka 1905 ni Australia. Na mchezo wa tennis ulifahamika zaidi na ukaingia katika Olimpiki mwaka 1896, lakini miaka mingine haikufanyika tena kutokana na sababu mbalimbali. Wakati mwingine nitakuja kuzielezea. Lakini ulikuja kuingia tena rasmi kama mchezo wenye medali katika Olimpiki ya mwaka 1988 iliyofanyika huko Seoul, Korea Kusini. Tennis ina mashindano manne ya kila mwaka ambayo hujumuisha mechi za ubingwa katika ngazi ya kitaalam ya tennis. Na kila moja ya mashindano haya yana hadhi ya kipekee na hujulikana kwa uwanja wake na historia yake. Mashindano makubwa duniani ya tennis ambayo hujulikana kama Grand Slam ni Australia Open, French Open ya Ufaransa, Wimbledon ya Uingereza, US Open ya Marekani. Mchezaji anayeshinda moja au zaidi ya mashindano haya hupata heshima kubwa na kujulikana kama mchezaji bora. Mchezo wa tennis unasimamiwa na Shirikisho la Kimataifa la Tennis Duniani. Washindi hupokea fedha, kombe au medali. Na mmoja wa wachezaji bora wa tennis duniani ni Serena Williams, Venus Williams ambao wote ni ndugu, na Rafael Nadal. Mtazamaji wa Dondoo za NyikaTimes, kila mchezo una faida yake na unaweza kukuingizia mtonyo mrefu tu wa pesa. Na michezo hii yenye faida si ndio hapa Nyika Times unaweza kuipata. Fuatilia tu mitandao yetu ya kijamii kwa ukaribu zaidi. Instagram tunatumia jina Nyika Times, Facebook na YouTube ni Run Tanzania Initiative. Mimi naitwa Magdalena Festo, tukutane wakati mwingine. Bye bye.